Kwa mara ya kwanza kwenye kiwanda cha Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania, msanii Rayvanny Vanny Boy amefanikiwa kuweza kupata usawa sahihi na Diamond Platnumz kwenye akaunti ya Spotify kwa maana ya monthly listeners ambao wameweza kusikiliza kazi yake. Na Rayvanny Vanny Boy amefanikiwa kuweza kufikia historia hiyo ya Diamond Platnumz baada ya yeye kuweza kutoa ngoma mpya pamoja na Nora Fatehi India. Audio inapatikana kwenye akaunti ya Rayvanny Vanny Boy ya Spotify, ambapo mpaka sasa toka ngoma imetoka ni milioni 1.4 monthly listeners, ambapo pia naye Diamond Platnumz yuko na idadi sawa hiyo ya namba. Rayvanny Vanny Boy anakuwa ni Mtanzania wa pili kuweza kufikisha idadi kubwa ya streams kwenye upande wa Spotify baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwa na usawa zaidi, na hii inakuwa ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo limeweza kutokea kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava, kwa sababu Rayvanny Vanny Boy hapa kwa mara ya kwanza kwenye kiwanda cha Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania, msanii Rayvanny Vanny Boy amefanikiwa kuweza kupata usawa sahihi na Diamond Platnumz kwenye akaunti ya Spotify kwa maana ya monthly listeners ambao wameweza kusikiliza kazi yake. Na Rayvanny Vanny Boy amefanikiwa kuweza kufikia historia hiyo ya Diamond Platnumz baada ya yeye kuweza kutoa ngoma mpya pamoja na Nora Fatehi India. Audio inapatikana kwenye akaunti ya Rayvanny Vanny Boy ya Spotify, ambapo mpaka sasa toka ngoma imetoka ni milioni 1.4 monthly listeners, ambapo pia naye Diamond Platnumz yuko na idadi sawa hiyo ya namba. Rayvanny Vanny Boy anakuwa ni Mtanzania wa pili kuweza kufikisha idadi kubwa ya streams kwenye upande wa Spotify baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwa na usawa zaidi, na hii inakuwa ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo limeweza kutokea kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava, kwa sababu Rayvanny Vanny Boy hapa kwa mara ya kwanza kwenye kiwanda cha Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania, msanii Rayvanny Vanny Boy amefanikiwa kuweza kupata usawa sahihi na Diamond Platnumz kwenye akaunti ya Spotify kwa maana ya monthly listeners ambao wameweza kusikiliza kazi yake. Na Rayvanny Vanny Boy amefanikiwa kuweza kufikia historia hiyo ya Diamond Platnumz baada ya yeye kuweza kutoa ngoma mpya pamoja na Nora Fatehi India. Audio inapatikana kwenye akaunti ya Rayvanny Vanny Boy ya Spotify, ambapo mpaka sasa toka ngoma imetoka ni milioni 1.4 monthly listeners, ambapo pia naye Diamond Platnumz yuko na idadi sawa hiyo ya namba. Rayvanny Vanny Boy anakuwa ni Mtanzania wa pili kuweza kufikisha idadi kubwa ya streams kwenye upande wa Spotify baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwa na usawa zaidi, na hii inakuwa ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo limeweza kutokea kwenye kiwanda chetu cha Bongo Flava, kwa sababu Rayvanny Vanny Boy hapa atapata new monthly listeners kutoka mataifa mbalimbali, kwa sababu Spotify ni mtandao wa kidijitali ambao unatumika kuweza kuuza muziki katika majukwaa mbalimbali hapa duniani. Sasa Rayvanny atakusanya mashabiki wengi na itamuongezea fan base kubwa na itamuingizia fedha nyingi sana kusana ukubwa ambao umeweza kufanyika kupitia ngoma ya Omama Tetema ambayo amefanya na Nora Fatehi. Rayvanny Vanny Boy pamoja na Diamond Platnumz ni Watanzania pekee ambao wanaiwakilisha vizuri kabisa Tanzania kwenye account ya Spotify baada ya wao kuweza kufikisha numbers hizi kubwa zaidi kwenye game letu. Ni mabadiliko makubwa na ni mwanzo na ni mwendelezo wa mengi makubwa ambayo wasanii wetu wamekuwa wakipambania zaidi ili nao pia waweze kupata numbers nyingi kupitia majukwaa haya ya kidijitali ili kuweza kutangaza kazi zao hususan sanaa na utamaduni wa Kiswahili kutoka hapa nyumbani Tanzania. Rayvanny Vanny Boy, pongezi kwake, lakini pia pongezi pia kwa Diamond Platnumz kwa kuendelea kuwa anaachia kazi ambazo zinapata nguvu za kuweza kusikilizwa na watu mbalimbali kwenye nchi tofauti tofauti hapa duniani. Hii ni VOT Media, tumechangamka. Usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare na kumake sure una turn on notification kwa ajili ya kuwa unapata taarifa nyingi zaidi pale ambapo tunapokuwa tunaziachia. Asante.